Mikono. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amene.
Uje Roho Muumbaji, utazame nyoyo zetu, uzijaze neema nyingi ulizoziumba nyoyo. Unaitwa Mufariji, paji la aliye juu, chemchem ya uzima moto, pendo la Roho kwako, wewe mwenye paji saba, chanda cha kuume Mungu, kiagano cha Baba, unazisemesha ndimi, nia zetu angazia, nyoyo jaza na mapendo, mwili wetu mudhaifu, ukapate nguvu kwako, mbali ufukuze pepo na amani tupe ima, hivyo uwe kiongozi, tuepuke kila dhambi, kwako tukamjua Baba, tena tutambue Mwana, nawe tunakusadiki. Roho utokaye kwao, Mungu Baba atukuzwe, Mwana aliyefufuka, nawe tena mufariji wa milele na milele.
Haleluya.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Musa na Eliya, Mungu wa manabii, Mungu wa babu zetu, Mungu wa malaika na watakatifu wote, Mungu usiyebadilika, ni wewe tunayeinulia mikono hii pamoja na nyoyo zetu na akili zetu, hisia zetu, nafsi zetu zote. Tunapofikia mwisho wa mwaka huu 2025, tunakuja kukushukuru kwa mema yote uliotutendea muda wa mwaka mzima na katika maisha yote. Asante Baba, kwa sababu ni wewe uliyeumba nyakati, ni wewe uliyeumba vyote vinavyoonekana visivyoonekana, ni wewe uliyeumba mlima huu unaotukusanya na kuufanya kuwa mlima mtakatifu, ili tukutane nawe katika sala, katika mahubiri, katika misa takatifu, katika sakramenta za wokovu, katika maombi na shukrani. Asante Baba, kwa sababu wewe ni mwema sana, Mungu wa mapendo, Mungu wa huruma, Mungu wa kitulizo na faraja. Asante kwa kutembelea kila mmoja kati yetu na kuweka ndani mwake hamu kubwa ya kukutana nawe kwa kukusikiliza na kupokea baraka na neema zako tele. Tazama Baba, kwa mwanzo wa mwaka huu tulikutolea mahitaji yetu, tukaandika nia zetu kwenye vikaratasi. Muda wa mwaka mzima tulikulalamikia, tulikuomba. Kuna mahitaji ambayo tayari umeyajibia, kuna mengine mengi ambayo mpaka saa hii tunangoja neno lako la kitulizo. Baba, nyosha mkono wako, onesha utukufu wako, funika mlima huu na mwanga wako mtukufu. Tumeziweka tayari kwa kumsikiliza mwana wako Yesu Kristo aliye uzima wetu. Tunakuomba Bwana, kwa mapendo yale yale uliotuonesha kwa kumtuma hapa duniani, utuwezeshe kumuona uso kwa uso, vile kama mitume watakatifu watatu Petro, Yakobo na Yohane walivyomuona kwenye mlima mtakatifu katika utukufu wa ajabu. Hata watakatifu Musa na Eliya wakashuka wakazungumza naye, nao mitume wa Bwana wakastaajabu. Hata Simoni Petro akamwomba Bwana, ruhusu niwajengee hapa hema tatu, moja yako, moja ya Musa na moja ya Eliya. Utupatie furaha hiyo takatifu, ili kwa siku ya leo na kesho na siku ya tano ya kwanza ya mwezi tukae hapa tustawi na tufurahie presence yako. Bwana Yesu, saa hii tunakushukuru kwa kuwa ni wewe unayesema wawili au wakikusanyika kwa jina langu, mimi nipo kati yao, na lolote watakalomwomba Baba kwa jina langu watalipewa. Asante Bwana Yesu kwa uwepo wako katikati yetu na ndani mwetu. Asante kuwatembelea wale wanaokuwa bado njiani wakijielekeza mahali hapa. Asante kuwafikia hata wale wanaokosa nguvu ya kuinuka nyumbani kwao, kwa sababu mkono wako si mfupi kwa kubariki. Wote ni wako, wote wako mbele ya macho yako, wewe uliye mchungaji wetu mwema. Wote wanatumainia kusikiliza neno lako la uzima na kuona mkono wako wa mchungaji mwema ukiwagusa, ukiwapapasa. Utuumbe upya, ututakatifuze, ituinue katika vipaji na karama za Roho Mtakatifu, ili katika kongamano hii tuone uwezo wako, nguvu yako, umungu wako ukitubadilisha kwa ndani na kwa nje. Pia maeneo yetu yatambue kwamba tumekutana nawe kwa neema zile tutakazochukua mahali hapa na kuzifikisha mahali pote. Tunaziachilia pia mikononi mwa Mama Bikira Maria, mtulizaji wenye uchungu, Malkia wa Buhira, mwombezi wetu na mtetezi wetu mbele ya Utatu Mtakatifu. Vile kama katika harusi ya Kana tunakuja kunywa divai mpya, divai takatifu, divai ya mbinguni isiyolinganishwa. Tunataka kuongezewa imani kupitia mafumbo ya wokovu tunayokuja kuazimisha hapa, ili tuweze kuwa mashahidi wa kweli wa Yesu Kristo katika mataifa na katika maeneo yote. Kwa hiyo tunaleta mikononi mwako Bwana Yesu mtumishi wako Papa Frank Ngweta kutoka jimbo la Iringa, Jamhuri ya Tanzania. Yesu Kristo, wewe ni njia, ukweli na uzima. Asante kwa kumsafirisha mpaka mahali hapa patakatifu. Ni wewe uliyeamsha ndani mwake moto wa mapendo ya Roho wako Mtakatifu, ili apokee wito na mwito kutoka kwa akina Baba Askofu wetu Melkisedeki Sikuli anayebariki kongamano hii na kuiruhusu. Asante Bwana Yesu kwa vipaji na karama za Roho Mtakatifu unavyomjalia mtumishi wako ili aende duniani kote kutangaza habari njema ya wokovu, kuwaombea wagonjwa wapate kupona kwa jina lako, kufukuza mashetani kwa jina lako, na kuwaimarisha wale wanaoanguka katika imani, kuwasaidia wale ambao wamepoteza kitumaini ili wamrudilie Mungu wa kweli na wamwachilie maisha yao yote. Bwana Yesu, tunakuomba ubariki jimbo la Iringa na watumishi wako wote walioruhusu safari ya mtumishi wako Papa Frank Ngweta anayekuwa katikati yetu. Bwana Yesu, tunakusanya nia zetu zote, maombi yetu yote ndani ya moyo wako mtakatifu unaojaa uwema, mapendo na baraka zote. Ni wewe unayeishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Amen. Daima na milele. Amen. Daima na milele.
Amen.
Shangilia, shangilia, shangilia Mungu wa Israeli. Kwa sala hiyo tunatangaza kwamba kongamano yetu ya siku 3 imefunguliwa.
Amen.
Mungu aliyewaleta awabariki.
Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa Baba Padre, nikushukuru sana pamoja na wote ambao wameendelea kuhusika na maandalizi haya. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Shalom, shalom.
Shalom.
Angalia jirani yako upande wa huku na huku, alafu msalimie. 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 Mwambie Mungu akubariki sana. Asante kwa kuja. Tumpigie Mungu wetu makofi kwa ajili ya siku ya leo. Tunapomshukuru Mungu siku ya leo, ni mwisho wa mwaka, tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2025. Ninyi mnasema makumi mbili na makumi mbili na tano. Tunamshukuru Mungu sana, lakini nikimshukuru Mungu pia kwa neema zake ambazo pia ameweza kutujalia, hata pia akanipa neema ya kufika mahali hapa, bila kuwasahau viongozi wangu walioniruhusu, padri wangu mlezi pamoja na baba askofu. Shukuru Mungu sana kwa ukarimu wa baba ambaye akaona angalau na mimi nifike hapa mlima wa Vuhira ili tuweze kushiriki pamoja neema na baraka za Mungu za kumaliza mwaka na kuingia mwaka mpya. Haleluya.
Amen.
Leo ni siku ya baraka, kwa maana tunavuka kutoka mwaka mwingine kuingia mwaka mwingine. Hatuna budi.
Mwambia Mungu asante. Haijalishi ni mambo mangapi umeweza kupitia, haijalishi ni changamoto ngapi umeweza kupitia, jambo moja tu tunasema Mungu asante, kwa maana bado umetuacha tukiwa hai. Amina, amina.
Amen.
Basi tukianza tuwe na mambo machache asubuhi ya leo tukiweza kushirikishana. Ninajua kuna watu ambao wanapenda pia kuandika, lakini kuna watu wanapenda kusikiliza tu, lakini kuna watu wanapenda wasome pia. Kwa hiyo wanaopenda kuandika, unaweza kuandika ujumbe kujiliwa na neema ya Mungu mwisho wa mwaka. Kujiliwa na neema ya Mungu mwisho wa mwaka. Sijui kama wananielewa au tupate mtu hapo. Neema ya Mungu inakuja.
Ave Maria. Eryasirwa nemisa ya Nyamuhanga oko mwaka otwa mabwana otukatuka. Ave Maria.
Kushukiwa na neema ya Mungu. Oh, sawa. Sasa tunasema kujiliwa, kumbe kushukiwa inakuwa vizuri zaidi. Kamata mkono jirani yako, mwambie leo unashukiwa na neema ya Mungu. Tikisa vizuri asikie, mwambie leo unashukiwa na neema ya Mungu. Na neema ya Mungu ikishuka, kuna baraka tele tele, kuna shangwe tele tele, kuna uzima tele tele, kuna amani tele tele. Ukiona sieleweki, una ya tawachi. Ndugu zanguni, maisha yetu ambayo tunayapitia, ukifuatilia tangu babu zetu, changamoto katika maisha zilikuwepo. Tukianza kuona kutoka kwenye taifa la Israeli, kuna wakati wakiwa wameenda utumwani miaka kama 400 na kidogo, watu hao waliishi kwenye mahangaiko makubwa, lakini majira na nyakati, wakati Mungu ameamua kuwakomboa, akamtuma mtumishi wake Musa kwenda kuwatoa pale utumwani. Na Mungu akasema, nimesikia kilio chao na nimeyaona mateso yao na nimeshuka ili niwaokoe. Haleluya.
Amen.
Ave Maria.
Ave.
Sio kwamba muda wote miaka kama 400 Mungu alikuwa haoni. Mungu alikuwa anaona, lakini katika utendaji Mungu ana nyakati na majira yake. Inawezekana kuna mambo umeendelea kuombea sana kwenye maisha yako, umeendelea kuombea sana kwenye familia yako, lakini umeona bado kuna ugumu unaendelea. Nataka nikwambie leo kuna habari njema. Yuko Yesu aliyekuja kwa ajili ya kuleta ukombozi kwako na nyumba yako. Amina, amina.
Amen.
Tuanze kidogo kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 3. Sura ya 3. Nasemaje? Sawa. Sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8.
Kutoka kipindi cha 3 mstari wa 7 hadi wa 8 inasema hivi.
Naam.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
mimi nimeyaona mateso ya watu wangu wanaokaa Misri.
Akasema nimeyaona mateso ya watu wangu wanaokaa Misri. Nimeona mateso ya watu wangu wanaokaa Buhira, shetani amewatesa. Nimeona.
Nimesikia.
Kilio wanachotoa sababu ya wasimamizi wao.
Nimesikia kilio wanachotoa kwa sababu ya wasimamizi wao.
Wasimamizi wao wazalimu. Kweli nayajua mateso yao.
Kweli ninayajua kweli. Ambia jirani yako, Mungu anajua kweli mateso yako. Kuna watu wanafikiri Mungu amewasahau. Halo. Mungu anajua mateso ya watu, anajua shida za watu, anajua kilio cha watu, anajua mahangaiko ya watu, hata mapigo yako ya moyo anajua. Kwa hiyo Mungu wetu hajatusahau, anatukumbuka. Na leo kuna mtu amekumbukwa hapa, kuna mama amekumbukwa hapa, kuna baba anakumbukwa hapa, kuna kijana anakumbukwa hapa, aliye katika makilio na mateso, unakumbukwa na Mungu leo. Siku ya mwisho utatoka ukiwa na furaha, utatoka ukiwa na majibu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Inua mkono wako juu namna hii, gonga tano na jirani yako, mwambie umekumbukwa na Mungu wewe, umekumbukwa na Mungu. Halo, halo, halo.
Hello.
Mungu hajakusahau. Haijalishi umelia jana, leo utaondoka ukiwa na furaha kwa jina la Yesu. Utaondoka ukiwa na moyo wa shangwe. Ehe, twende.
Mimi nimekusudia kuwaokoa.
Akasema nimekusudia kuwaokoa. Hajakuacha uangamie, unaokolewa leo. Shetani atashangaa alipofikiri unakufa, anashangaa umeinuka ukiwa mzima tayari. Alipofikiri ugonjwa wako unakuua, oh, kumbe unakuwa mzima tena, unakuwa mzima tena, unaanza kutembea tena. Au unaenda haraka? Okay. Twende. Ehe.
Nimekusudia kuwaokoa katika mikono ya Wamisri.
Mikono ya shetani. Uliza jirani yako, mkono wa Misri wa kwako ni nani?
Mkono wa Misri wa kwako ni nani?
Alafu akwambie ni nani? Sasa nimekusudia kuwaokoa toka mikono ya Misri. Wengine mikono ya Wamisri ni magonjwa yamekamata maisha yao. Kama si wewe basi jamaa ya nyumba yako. Ugonjwa unatoka huyu unaingia huyu, zamu kwa zamu, huyu huyu. Kama si hiyo basi shida, maumivu, uchungu, mambo yamekamata moyo. Anasema nimeshuka nikutoe hapo. Wewe unajua, si kwa habari ya mtu mwingine, ila ni kwa habari yangu na ndugu zanguni. Wakati tunaendelea unaweza kusikia vizuri, lakini maneno yale ingiza ndani ya moyo wako na kufanya tafakari. Ni wapi ninatakiwa kutoka leo? Yesu wakati anatembea hapa. Ndio.
Niwapeleke katika nchi iliyo njema
Pia kuwaokoa, niwapeleke katika nchi iliyo njema,
tena kubwa,
tena sio ndogo, kubwa. Mwambie jirani yako unaenda kuongezeka.
Naenda kuongezeka.
Kuongezeka, unaelewa? Unaelewa? Mwambie tena unaenda kuongezeka.
Naenda kuongezeka.
Kwenye familia yako unaenda kuongezeka. Kwa watoto wako unaenda kuongezeka. Kwenye elimu yako unaenda kuongezeka. Kwenye biashara unaenda kuongezeka. Hata ukilima mashamba unaenda kuongezeka. Afya yako inakwenda kuongezeka. Kuna mtu hapa leo atatoka na hiyo baraka ya kuongezeka. Sema amina. Ndio.
Katika nchi inayotiririka maziwa na asali.
Tena patakuwa patamu. Wangapi wanajua utamu wa asali? Aya. Muulize jirani yako, unaelewa utamu wa asali wewe? Mwambie tu, subiri tu, hayo maumivu ni ya muda tu, yanapita tu, wakati wa furaha unakuja.
Ya Wakanaani, Waheti, Waamori, Waperizi.
Umezidi sana. Sawa, asante. Ave Maria.
Ave.
Kwa hiyo shike mkono jirani yako, mwambie usiogope. Tikise vizuri, mwambie usiogope. Mungu wetu yupo. Tikise tena, mwambie usiogope. Tena kuna watu wanyonge, unatembea mnyonge kwa sababu ya hali yako mbaya, unatembea mnyonge. Mimi nakwambia sisi sio wanyonge, tunaye Yesu Simba wa Yuda aliyekufa akafufuka, mfalme wa wafalme, anayezidi kila ufalme. Muulize jirani yako, unaelewa? Lakini usije unapiga makofi tu alafu tukisoma sura ya 12 hiyo hiyo Kutoka sura ya 12, 12
12 inasema
aya ya 40 hadi 42, mstari 40 42.
20 22.
Hiyo Kutoka 12 mstari 40 42, makumi ine na 42. Hamna Kiswahili kizuri.
Kutoka kipindi cha 12 mstari wa 40 hadi wa 42 inasema hivi: muda wa kukaa kwao wana wa Israeli huko Misri
Ndiyo. Yasema hivi, muda wa kukaa kwa wana wa Israeli huko Misri
ulitimia miaka 430.
ulitimia miaka 430.
Basi siku ile ile,
Siku ile ile inapotimia ya miaka 430, ile ile siku
miaka hiyo,
yaani kama tungesema siku ile ya mwisho ya kumaliza kabisa mwaka, idadi kamili ya kutimia wao kukaa kwenye matatizo. Kuna wakati mwingine mambo mengine anaruhusu kwa mpango maalum. Unaweza ukawa umepita kwenye jambo, lakini si kwamba Mungu haoni. Anaangalia mpango wake na kufanya kwa wakati maalum. Sasa ile siku ya ule mwaka wa 430, siku ya mwisho
miaka hiyo 430 ilipotimia, majeshi yote ya Bwana
ilipotimia, majeshi yote ya Bwana
yakatoka katika nchi ya Misri.
yakatoka katika nchi ya Misri, majeshi yote ya Bwana. Na leo hapa kuna majeshi yote ya Bwana. Tunatoka Misri tunaenda Kanaani, tunatoka kwenye dhambi tunaenda kwenye uhuru, tunatoka kwa shetani tunaingia kwa Yesu. Wote anasema wakatoka
Usiku ule
usiku ule
Bwana alipokesha kwa ajili ya kuwaondosha
alipokesha kwa ajili ya kuwaondosha
katika nchi ya Misri,
katika utumwa wao wa Misri,
sherti uwe usiku wa kukesha kwa heshima ya Bwana.
wakasema huu usiku uwe usiku wa pekee wa kukesha kwa ajili ya Bwana. Maanake ilikuwa ni kama hivi leo wanatoka wanaingia mwaka mpya, wanaingia mwaka mpya. Sasa ngoja nikwambie, miaka imeenda, lakini kinachoongelewa sana, Mungu anataka tuvuke mipaka ya kiroho. Mipaka, unaelewa?
Mnaelewa? Kama naelewa fanya hivi mkono. Basi. Mipaka ya kiroho. Kuna vitu unaweza ukaona vinakwama, miaka inaenda, usijue tatizo liko wapi. Labda tatizo ni la kiroho ambalo Mungu anataka ukifanikiwa kutoka kiroho, unafanikiwa kutoka pia katika mwili. Kuna watu sio kwamba Mungu hajakusudia kuwaponya, isipokuwa imani ndani yao haina uwezo wa kupokea uponyaji. Kwa hiyo wanabaki katika ile shida, sio kwa sababu Mungu hajataka kufanya, ila ni kwa sababu wao bado wanawaza Mungu atafanyaje jambo hili.
Ave Maria. Omwalimu atya omundu akalawa ewalwa ebiro binene iwateseka iwunemusaba. Ave Maria.
Ave.
Lakini omungu anawithe ekiro ekyakesha kulusha omu magumu owoulimo. Amen.
Amene.
Ekindi atya wanganabya omu magumu owoulimo, omu mateso owoulimo, lakini obwikirirya bwawu ni buke. Amen.
Amene.
Unemusaba kwenene, lakini amagumu owoulimo atakire amambo owobwikirirya. Neryo ekiro Mungu akalendera sibwambu Mungu syowire, omungu anowire kandi anakulangire kandi anatakire inakuwathikya, alakini iwe eriyilusya omo magumu ayo obwikirirya bwawu ibwabya buke okukwamana negumu eyo wuli nayo. Ave Maria.
Ave.
Neryo Mungu analindirira erikuwathikya kusudi obwikirirya bwawu bwiruke angathoka erikulusya omu bukoni kutse omu magumu owuli nawo. Ave Maria.
Ave.
Kwa hiyo Mungu anachotaka kufanya kwetu, anataka ushirikiano wa imani yako kuinuka na kuliona tatizo ni dogo kuliko Mungu. Maana yake ni kwamba ukisha lidharau tatizo, Mungu anakupa nguvu ya kuondoka. Aise, unanielewa? Si kwamba mambo yote Mungu anachelewa kufanya kwa sababu labda yeye ameamua kuchelewa. Mengine labda ni mtu ndani ya moyo wake hautaki kukubaliana kwamba Mungu anaweza kufanya hivi. Sasa tukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati unasemaje? Sura ya pili, sura ya pili, soma kidogo kuanzia aya ya mstari wa pili.
Ukumbusho wa Sheria kipindi cha pili mstari wa pili.
Ndiyo.
Bwana akaniambia tena.
Akaniambia tena.
Mstari wa tatu inaendelea, mumeizungukia milima kwa kutosha,
Kwa kutosha. Sasa ukisoma hii ya kwangu anasema mlivyozunguka katika mlima huu vyatosha. Hiyo mlivyozunguka, unaelewa? Anasema mlivyozunguka katika mlima huu yatosha.
mshike njia ya kaskazini.
Mshike njia, maana yake mtu abadilike, abadilishe mtazamo. Inaongea maneno mtazamo, ni sawa. Abadilishe mtazamo kwamba nilivyokaa kwenye hii jambo ambalo sio la kimungu, Nilivyokaa hapa inatosha. Sasa ninaamua kusikia Mungu anasema nini, alafu ninachukua hatua mara moja, ninaanza kwenda kwa imani. Na ninapoanza kutembea kwa imani, ninaanza kukiri kushinda hata kama tatizo lipo. Hiyo iko sawa. Ave Maria. Muulize jirani yako uko sawa? Muulize unaelewa? Muulize tuko pamoja. Unakiri kushinda wakati adui yupo. Unakiri kumshinda shetani wakati bado amekukamata. Wakati unaona ugonjwa upo, unasema mimi si mgonjwa, nimepona. Halo.
Alo.
Wakija kukuangalia pale wanasema pole, unaendeleaje? Unaendelea? Naendelea poa.
Ave Maria.
Ave.
Ave Maria.
Ave.
Twanamuwaondeke
Inga.
ambulekataka eimani yetu yakula obuchiriri bwakula nomo tuli omumeni omu magumu, lakini wuwalia uti omungu abirinyilusha omu magumu ano nabyo wangabuulwere hano hane mulume shonganga omundu abishekulera uti nabirilama omungu abirinyilamya. Ave Maria. Neryo wabya iwunawumire omunyamuhanga erishika omo Mungu, erishika omu bwikirirya nomo unemuteseka, lakini iwabya unahambirire oko Mungu uti Mungu wabirinyilusha omu meni wonyeremo. Amene.
Amene.
Asante. Kwa hiyo ninakiri kushinda hata kama changamoto au ugumu bado lipo. Unasema wewe ugonjwa, wewe uchungu, wewe maumivu, wewe hasira, utaondoka tu. Unaamka kesho unakuta ipo, unasema haina shida, utaondoka tu. Unaamka kesho lipo, utaondoka tu. Halo.
Alo.
Ngoja nikupe mfano wa wamama wawili. Hawa wamama wawili, mmoja alikuwa mjamzito. Halafu mama moja, yeye ni mama tu, ana nyumba yake pale, anaishi peke yake, lakini nje ya nyumba kulikuwa na mti mrefu. Halafu hawa kunguru wako huko.
Ndiyo.
Kunguru walikuwa wanalala hapo juu. Sasa unajua ukiwa na mti nje afu kunguru walale hapo nje,
Abekororwe.
kwanza yanapiga kelele, halafu yanachafua uwanja. Kwa kila siku huyu mama asubuhi anafagia uwanja huku anapiga kelele. Haya makunguru yataondoka lini? Mimi kila siku napata tabu makunguru nyinyi. Akilala ikifika saa 9 saa 10 usiku anasikia ko ko ko. Yanamkatisha usingizi. Huyu mama mjamzito kule kwao anaishi kulikuwa na mlima, mlima ambao yeye anaishi huko chini, halafu huko ndio mjini. Kwa hiyo akiwa anaishi huku haoni mjini. Akikaa pale nyumbani kwake, sasa ni mjamzito, hawezi kutembea, anatamani angeona mjini, lakini mlima unamzuia. Akawa anasema siku moja huu mlima ungeondoka niwe naona mjini. Mwambie jirani yako unapenda kuona mjini.
Unapenda kuona mjini?
Huyu mama mwingine yeye shida yake ni mti wenye makunguru. Wote wakakutana na neno la Mungu limeandikwa, ukiwa na imani usiwe na shaka, utauambia mti huu ng'oka, ukatupa, nao utatii. Mama huyu mwenye mti aliposoma akasema hii yenyewe, akaanza kwa jina la Yesu, wewe mti ng'ooka, katupwe kama neno linavyosema.
Akaenda kulala. Alipolala ameamka usiku anasikia makunguru yako. Akachungulia dirishani anaona mti upo. Akasema nilijua we mti huwezi kuondoka. Akaenda kulala tena siku ya pili akasali tena. Kwa jina la Yesu, wewe mti ng'oka ukatupwe huko. Akalala. Akasikia tena asubuhi ko. Chungulia naona mti uko pale pale. Akasema nimejua matatizo huwa hayaishagi. We mti huwezi kuondoka kwa maana una mizizi hapo chini. Akasema basi mimi niendeleage tu na taabu zangu. Kwa hiyo kila siku anaamka anafagia. Amekubali mti ubaki na makunguru yabaki. Mwambie jirani yako leo usikubali kunguru abaki na mti ubaki.
Wewe usikubali kunguru abaki na mti ubaki.
Halo, halo, halo.
Halo.
Halo, halo.
Halo.
Shalom, shalom.
Shalom.
Shangilia huyu Yesu kwa shangwe na makofi. Akaendelea na shida ya kufagia uwanja mchafu. Akaja huyu mama mwingine mjamzito, akasoma akaona imeandikwa, ukiwa na imani usiwe na shaka, utauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, nao utakutii. Akasema ehe, ninataka kuona mjini, nataka kuona mjini. Wewe mlima, kesho nisikukute, nikiamka nikute haupo, nataka niwe naona mjini. Akaamka kesho akakuta mlima upo. Akasema unanitania wewe, utaondoka tu, au nijui. Akalala tena akakuta mlima upo, akasema utaondoka tu. Siku ya tatu mlima upo, akasema nimesema utang'oka tu, mimi nataka kuona mjini. Akalala, akaamka upo, akasema nimesema hivi, wewe mlima ng'oka. Mnanielewa?
Ndiyo.
Sasa wakati ule siku zake za kujifungua zimefika tayari. Wakaja wakambeba na gari kupeleka hospitali. Fika hospitali wakasema siku zake bado kidogo, lakini kwa sababu imetokea kidogo kama mtikisiko, kwa hiyo inatakiwa apewe kitanda, alazwe, kulazwa, alazwe hospitali.
Ndiyo.
Kwa mama akakaa kule hospitali anasubiri siku za kujifungua. Kumbe wakati huo kule nyumbani yeye anaendelea kusema, ninaporudi nisiukute ule mlima. Utaondokaje sijui, ila nataka nikute mlima haupo. Kumbe watu wa barabara, TANROADS, nahitaji watu wa barabara hawa wanatengeneza barabara.
Tengeneza barabara.
Hawa watu wa barabara walikuwa wameweka mpango kwamba ule mlima inatakiwa waukate watengeneze barabara. Kwa hiyo akiwa mama yuko hospitali anasubiri kujifungua, kumbe watu wa barabara wameshaanza kazi tayari. Wanaleta greda wanahamisha, wanaleta greda wanahamisha, wanaleta greda wanahamisha.
Matrakter.
Mama anashangaa siku anarudi na mtoto, amebeba mtoto na mlima haupo. Haleluya! Uliza jirani yako, wewe ni nani kati ya hao wawili?
Amen.
Amepewa baraka ya mtoto na gumu limeisha. Leo unatoka na baraka ya Bwana. Ugonjwa utaenda, mapepo yataenda, nguvu za giza zitaenda, uchawi utaenda, uchungu utaenda, huzuni itaenda, masikitiko yataenda. Mimi nikwambie, hata kama jambo lako ni kama mlima mkubwa, yuko Yesu anayezidi milima yote, anazidi magonjwa yote, anazidi shida zote, anazidi mahangaiko yote. Usiogope. Tingiza jirani yako tena, mwambie usiogope Bwana.
Tingiza pia Ope.
Na leo ameshikia kamba akasema yamekwisha. Msalabani ni